Miaka minne hii ya serikali ya awamu ya tano, kutoka vijiji 2015 vilivyokuwepo mwaka 2015 mpaka 2019 hivi sasa tuna takriban vijiji 8,000 vimeshaweza kupatiwa umeme kati ya vijiji 12,268 tulivyo navyo Tanzania bara. Sasa unaweza ukaona kwamba zile trilioni 2.3 si bure, zimefanya kazi kubwa, kwa sababu kutoka vijiji 518 mwaka 2007 mpaka kufika vijiji takriban 8,000 mwaka 2019. Hiyo ndiyo kazi ya trilioni 2.3 iliyoweza kufanyika katika kipindi hicho. Kwa hiyo ni juhudi kubwa sana ambayo imefanyika. Sasa leo tuko hapa, tumesema kwamba mwaka 2016 Disemba upatikanaji wa umeme vijijini ulikuwa ni asilimia 43.9 katika vijiji vile ambavyo nimesema takriban vijiji 4395. Sasa leo hii tuna vijiji vingi sana ambavyo vimeshapatiwa umeme. Sasa tukaona kuna haja sasa ya kufanya tena tathmini. Kwa hiyo tukawashirikisha wenzetu wa NBS kwa kushirikiana na Wizara ya Nishati, lakini vile vile kwa kushirikiana na shirika la umeme TANESCO na wadau wengine mbalimbali na hususan wananchi, kwamba sasa tuweze tena kufanya tathmini ili kusudi tuweze kujipima na kuona kwamba hali ya upatikanaji wa umeme kule vijijini sasa hivi imefikia asilimia ngapi. Lakini swala kubwa la msingi hapa si upatikanaji wa umeme tu vijijini. Kitu tunachoenda kukifanya kule, kuwa interview wananchi kule na kuona uhalisia, tunataka kuona kwamba okay, upatikanaji wa umeme umepatikana kwa kiasi hiki, lakini je, impact, sio kwa Kiswahili ni nini? Je, tija ya huu umeme, impact kwa hawa wananchi iko namna gani? REA au wakala wa nishati vijijini una vision ambayo inaitwa ni dira, lakini vile vile kuna dhamira. Dira yetu ni kwamba kuboresha maisha ya wananchi kule vijijini. Kwa hiyo swala si kwamba tu kuwapelekea umeme basi, swala ni kwamba je, maisha yao mpaka hivi sasa yameboreka kwa kiasi gani? Kwa maana hiyo kwamba tunapeleka nishati kule vijijini ili iweze kuibua shughuli za kiuchumi ambazo sasa zitabadilisha maisha ya wananchi kutoka hali ya kipato cha chini na kwenda kipato cha juu kwa kutumia nishati na hususan nishati ya umeme. Kwa hiyo hayo ndiyo madhumuni makubwa sana. Kwa tutaenda kuangalia kiuchumi, kwa mfano tukiangalia kwamba okay, viwanda vingapi vidogo vidogo vimeweza kuanzishwa? Je, wananchi kiasi gani wameweza kuanzisha shughuli za kiujasiriamali kupitia hiyo nishati ambayo inapatikana kule vijijini? Lakini pamoja na hayo tutaangalia je, kijamii hawa wananchi wameweza kufaidika namna gani kutokana na nishati ya umeme au nishati kwa ujumla kule vijijini. Tunapoongelea kijamii, tunataka tuangalie je, kule sasa hivi kule vijijini kuna shule za misingi, lakini vile vile kuna shule za sekondari. Je, shule za sekondari kwa kiasi gani zimeweza kufaidika na huu upatikanaji wa umeme vijijini? Lakini si kupata tu ule umeme, je, hali ya ufaulu imekuwaje baada ya hii nishati kupatikana? Definitely katika hali ya kawaida watafiti watatuambia, lakini katika hali ya kawaida tunatarajia tuone kwamba hata hali ya ufaulu imepatikana, imeongezeka, kwa sababu kwa hivi sasa wanafunzi wanaweza kusoma wakati wowote ule wanaoona kwamba sasa ni muda mwafaka wa kusoma, iwe mchana au iwe usiku. Lakini vile vile tunatarajia tuone kwamba ubora wa elimu, vitu kama maabara. Wakati ule inawezekana kwamba kulikuwa hakuna maabara kwa sababu hata nishati yenyewe kulikuwa hakuna. Unapokuwa na maabara ya physics una umeme inakuwa kidogo ni shida. Unapokuwa na chemistry na biology na kadhalika. Lakini kwa kuwa na umeme tunatarajia sasa kwamba hata zile maabara zitakuwa na maana zaidi. Lakini pamoja na hayo kuna vituo vya afya, kuna zahanati. Tunataka tuone, je, hizi zahanati, vituo vya afya vimeboreka namna gani baada ya kuwa na hii nishati ya umeme. Lakini vile vile kuna mambo mengi kabisa, kuna hizi maji. Bwana, tunataka tuone kwamba okay, umeme wa upatikanaji wa nishati kule vijijini, hali ya upatikanaji wa maji imeboreka namna gani? Kwa kweli tusingependa tuendelee kuona kwamba kina mama wanatumia muda mrefu kweli kweli kwenda kuchota maji badala ya kufanya shughuli za kiuchumi za kuwaweza kuongezea kipato. Lakini vile vile kina mama wasio kwamba watumie muda mwingi sana kwenda kuokota kuni, badala yake tungependa watumie muda huo katika shughuli za kiuchumi.
Bila kuwa na takwimu sahihi huwezi kuzungumza maneno ambayo yakawa sahihi. Lakini pia tunahitaji tukapata hizi takwimu ambazo serikali yetu ikatumia katika kupanga mipango mbalimbali, lakini pia na kuchukua maamuzi ambayo yatakuwa maamuzi sahihi.
Kwa hiyo ni muhimu, ni wakati mwafaka pia kuweza kuhakikisha kwamba utafiti huu unafanyika, lakini ni vyema kwamba wananchi pia wakajua kwamba utafiti huu ni faida kwa serikali yetu na wadau mbalimbali wa maendeleo. Kwa hiyo ushirikiano unatakiwa upatikane katika nyanja zote, kutoka kwa mtu binafsi ambayo kaya binafsi ambazo sisi tutazitembelea, lakini pia kutoka katika viongozi wa ngazi mbalimbali. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa kweli tunahitaji, tuna muda wa kujivunia na kuhakikisha kwamba zoezi hili linafanyika kwa ufanisi, lakini pia kwa wakati, na kuhakikisha kwamba thamani ya pesa ambayo itatumika itatoa matokeo chanya kwa ajili ya serikali yetu.
Zoezi ambalo liko mbele yetu ambalo linaenda kufanywa na NBS kwa kushirikiana na REA pamoja na wizara kwa maana ya serikali ni zoezi kama walivyotangulia kusema, ni zoezi muhimu kwetu kuweza kujua status ikoje kwa sasa hivi kwa juhudi zinazofanyika katika kuanzia awamu ya 4 hadi awamu hii, kuangalia watu wanapokeaje hii huduma hii ya umeme na kuangalia ni maeneo gani ambayo bado yanahitaji serikali kuyatilia mkazo na kuwekeza zaidi ili kuhakikisha kwamba lengo letu la kupeleka umeme vijijini linafanikiwa kama lilivyoainishwa kwenye bajeti zetu na vile vile kwenye ilani ya CCM ya uchaguzi ya mwaka 2015. Kwa hiyo katika mipango ukifanya kitu bila kukirudia nyuma kukiangalia kwamba utekelezaji wake ukoje, unaweza ukajikuta unaenda ndivyo isivyo. Kwa hiyo tunafika mahala tunasema tushirikiane na wenzetu tufanye udukuzi au tuweze kuangalia hii huduma tunayoitoa katika maeneo yetu katika nchi yetu ya Tanzania inaendaje. Nimsikiliza mkurugenzi ametaja maeneo mbalimbali ambayo tunategemea kwamba nishati itumike kwenye mashule, majumbani, kwenye taasisi. Sasa tunaenda kuangalia zoezi hili linahusisha kuangalia ufanisi ukoje, mpaka sasa hivi tumefikia asilimia ngapi. Nisiongee mengi zaidi, nipende kuwaomba nyie kama waandishi wa habari msaidie kuufahamisha umma pindi watakapoenda wadadisi wetu au wadodosaji wakaribishwe ili waweze kupewa taarifa ambazo ni muhimu na kimsingi zinazoelezea ukweli kuhusiana na sekta ya umeme na huduma wanayoipata katika maeneo yao. Kwa hiyo kwa kushirikiana nanyi tunategemea kwamba zoezi hili litakuwa positive na litaenda kutupa picha nzuri ya nini kimefanyika na nini tukifanye katika siku za usoni.